Hii ni simu ya Nothing Phone 3, simu ambayo ni tofauti kabisa na simu nyingine kutoka brandi zozote. Kwa muda sasa, kampuni ya Nothing imekuwa ikijulikana kwa kutengeneza simu zenye design ya kipekee, tofauti kabisa na tulivyozoea. Walianza na Nothing Phone 1, simu ya kwanza ilikuwa na glyph lights, yani kama michirizi ya kuwakawaka nyuma ya simu ambayo ilitumika kuonyesha notification kwa njia ya kipekee. Baadaye wakatoa Nothing Phone 2 ambayo ilikuwa transparent, lakini wakapunguza idadi ya hiyo michirizi. Kisha ikafuata Nothing Phone 2A ambayo ilikuwa na glyph lights tatu pekee, na sasa wameleta simu mpya ya Nothing Phone 3 Alberto. Karibu katika channel ya Meboncent Swahili. Jina langu ni Alberto Constantine. Channel hii ni mahususi kwa ajili ya uchambuzi wa teknolojia pamoja na mambo yote kuhusu teknolojia. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na video hii, subscribe, like, weka notification ili uwe wa kwanza kabisa kupokea video kama hizi. Sasa kwa siku hii ya leo tutaenda kuongelea kuhusu simu mpya kabisa, simu ya Nothing Phone 3. Ni simu ya kipekee kwa sababu kwa simu nyingi ambazo tunazitumia sisi wa Tanzania zina muonekano wa tofauti kidogo na simu ambazo zimetolewa na ili kampuni la Nothing Phone 3. Kwanza kabisa simu hii ya Nothing Phone 3 ni simu ambayo ni ya Android, ambayo inatumia mfumo wa Android ambavyo ni tofauti kabisa na simu kama za iPhone na simu nyingine ambazo zina operating system nyingine. Lakini kwa simu ya Nothing Phone 3 ni simu ambayo inatumia operating system ambayo imetengenezwa na kampuni lake lenyewe ambayo wanaita Nothing OS. Kidogo inakuwa ina muonekano tofauti kwa sababu ukiangalia muonekano ambavyo umekaa wa simu ya Nothing Phone 3 utagundua kwamba vitu vingi au apps nyingi vimetengenezwa kwa rangi nyeusi na rangi nyeupe. Wameweka ni kama inakuwa kama umeweka simu yako katika mfumo wa dark theme. Lakini hii ni same ambayo au tunaweza tukasema kama launcher ambayo kampuni la Nothing Phone 3 wanaizao. Kiukweli ni inavutia kwa sababu cha kwanza haina vitu vingi. Tofauti ambavyo umeshazoea kutumia simu ya Tecno, ukifungua utakuta mafaili mengi. Saa nyingine unakuta vile vile pia na magame mengine ambayo hata huja download umekuta mafaili yameshaingia mengi. Lakini kwa simu ya Nothing Phone 3 ni simu ambayo iko smart. Ukiangalia kabisa utagundua kwamba muonekano wake wa haya mafaili ambavyo yamepangiliwa kwa namna ambayo naweza nikasema ni smart. Sasa hiyo yote ilikuwa ni software. Ngoja turudi katika hardware. Katika upande wa hardware ya simu ya Nothing Phone 3 inakuja katika kioo chake au glass yake, inakuja na coating ya Corning Gorilla Glass 7i ambayo ni moja kati ya coating ambayo inawekwa katika simu tunasema kwamba ni mid-range budget smartphone. Katika kiwango cha simu kuna simu zile ambazo ni za kawaida, halafu kuna simu zile ambazo zina tunasema tunaziclass kwamba zimekaa ni simu za standard, alafu kuna zile top smartphone, yani zile simu tunasema kwamba ni simu za hali ya juu kama hizi ambazo tunaziona iPhone 16, Samsung Galaxy S25 Ultra, Google Pixel 9 XL na simu nyingine zote. Kwa hiyo simu ya Nothing Phone 3 inatumia kioo chake, kinatumia au kinaprotectiwa na Corning ya Gorilla Glass i7 ambayo ni mid-range standard. Hii ni sheet ambayo inawezesha simu yako pale pindi ambapo inakutana na impact kwenye kioo, labda inaanguka au simu inapokuwa inajigonga, inazuia kile kioo kisipasuke. Kwa hiyo kwa Corning ya Gorilla Glass 7i kiasi fulani inajitahidi katika ubora, japokuwa si coating ambayo ni ya hali ya juu sana kulinganisha na coating ambayo ipo katika simu kama za iPhone 16 au coating ambayo ipo katika simu za Samsung Galaxy S25 Ultra. Simu yetu ya Nothing Phone 3 inakuja na screen au kioo cha OLED ambacho ni cha inchi 6.67, ambacho kina rangi bilioni 1 pamoja na refresh rate ya 120 Hz pamoja na peak brightness ya 4500 nits. Sasa naomba nielezee kitu kimoja kimoja. Ninavyoangalia kwamba hichi kioo kina rangi ya bilioni 1, hizi ni zile pixel ambazo zimechanganywa katika kioo ambazo zinatengeneza kwamba rangi ya simu itokee. Nadhani ulishawahi kuona kwamba kuna wakati ulikuwa na simu unatumia unaona kwamba hii simu kioo chake hakionyeshi vizuri, hakina mng'ao wa kutosha. Hii ni kwa sababu ya aina ya kile kioo cha kwenye hiyo simu hakina uwezo wa kuonesha au ku display rangi ambazo zinatakiwa katika picha. Ndio maana ukichukua simu ya kiwango cha chini au simu ya gharama ya chini ukachukua na simu ya kiwango cha juu, ukiangalia hata picha inavyoonyesha katika vioo utaona kuna utofauti kati ya zile picha. Na hazi hii ambayo nimeiongelea kwamba ya simu yetu ya Nothing Phone 3 na hazi ya 120, Tunasema kwamba jinsi gani kioo kina respond kutokana na kitu unachokifanya. Let's say ulikuwa unaangalia video, ukaswipe ukatoka kwenye video ukaenda kwenye mafaili. Jinsi unavyopeleka yale mafaili, speed gani ambayo inatumika kuonesha kioo, yani speed ambayo ya kioo inatumika kurespond katika kuonesha picha. Mfano mzuri ni kwamba simu ambayo inakuwa ina hazi ndogo, ukiangalia picha au ukiangalia video katika simu hiyo, utagundua kwamba picha inakuwa kama ina stuck au picha inakuwa kama inakatakata, ni kwa sababu hazi ambayo inakuwa katika hicho kioo inakuwa ni ndogo. Lakini kwa hazi ya 120 hii tunasema kwamba ni hazi ambayo ni flagship, yani ya kiwango cha juu, kwa sababu ukiangalia vifaa vingi ambavyo ni vya kisasa kwa ajili ya kuonesha video kwa hali ya juu pamoja na kuchezea magame pamoja na kufanya vitu vyote. Sasa hivi ukiangalia TV zote za kisasa hizi Samsung QLED, Ultra HD, UHD zote zinakuja na hazi ya 120 na kuendelea. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu kizuri sana na ni hivyo hivyo katika simu kama za Samsung hichi kitu kinapatikana. Lakini tukiongelea peak brightness sasa, hii ni kiasi cha mwanga ambayo simu yetu ya Nothing Phone 3 inakuwa nayo. Ni kiwango kizuri kwa kweli. Kiwango cha brightness ya 4500 nits. Hichi ni kiwango ambacho ukiwa na simu yako unaweza kwenda hata katika wakati wa mchana, wakati wa jua la saa 8, ukaitumia simu yako vizuri na ukaona maandishi kwenye simu yako bila kukinga wala kutafuta sehemu yote yenye kivuli. Ni kwamba mwanga ambao unatoka katika kiwango cha 4500 nits ni mwanga ambao unatosha kabisa kutumia simu wakati wa nje, hata kama ni wakati wa mida ya masaa ya saa 8 mchana jua linawaka kali, unaweza kutumia simu yako vizuri. Bila kusahau yote, simu yetu inakuja na betri la miliampia 5150 ambalo ni betri kubwa kabisa. Nadhani wengi ni mashahidi ambao mmeshatumia simu za Infinix. Simu nyingi za Infinix zinakuja na betri za miliampia 5000 na mnajua kabisa kwamba ni jinsi gani simu hizi za Infinix zinatunza chaji. Sasa katika simu ya Nothing Phone 3 inakuja na betri la miliampia 5150. Ni chaji kabisa ya kutosha, na kwa matumizi ya haraka ni kwamba ukiwa na simu ya Nothing Phone 3 unaweza kuitumia ndani ya siku mbili kwa matumizi haya ya kawaida. Tofauti na kwamba unaitumia katika kazi ngumu, labda kama katika kucheza magame kwa ajili ya kupigia mziki au kuangalia video kwa kipindi cha muda mrefu. Sasa tuje katika kitu ambacho ni cha msingi sana, ambacho kitu ambacho watu wanakipenda na watu wanakiangalia. Na hichi si kingine bali ni kamera. Sasa simu ya Nothing Phone 3 ina mfumo wa kamera tatu. Nyuma, kamera za nyuma zote ni kamera zenye megapixel 50, yani kiwango cha resolution ya picha ambayo inapigwa katika hizo kamera ni kiwango cha megapixel 50 ambayo ni main na telephoto. Lakini pamoja na selfie, nikimaanisha kamera ya mbele pia inakuja na megapixel 50. Kwa hiyo kwa megapixel ya 50, megapixel ambayo ni kubwa sana na ina uwezo wa kuchukua picha kubwa. Na kitu ambacho utakigundua kwamba ukitumia simu kupiga picha ambayo ina megapixel chache, utagundua kipindi unapokuwa unaizoom ile picha au unakuwa unaizoom uweze kuona kwa ukaribu, utagundua kwamba vitu vingi vinakuwa vinapungua na mwisho utakuwa unaiona picha yako kama imekatika katika. Tunaweza kurekodi video ya mpaka 4K na frame rate ya 60 ambayo kwa simu nyingi utagundua kwamba haziwezi kurekodi kwa kiwango hicho. Ndio maana wanasema kwamba Nothing wenyewe wanasema kwamba kati ya simu zao zote ambazo wamezitengeneza, simu ya Nothing Phone 3 ni moja kati ya simu yao ambayo wanasema kwamba ni flagship. Nothing wanapenda kutengeneza simu zao kuweka GLYPH Matrix au tunasema kwamba michirizi ile ya kuwakawaka. Lakini tumeona katika simu ya Nothing ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu aliweka hivyo, lakini katika simu ya Nothing Phone 3 Nothing wameondoa ile michirizi ya kuwakawaka of glyph lights, na sasa wameweka kitu kipya ambacho kinajulikana kama GLYPH Matrix. GLYPH Matrix ni kama kioo cha duara kidogo ambacho wamekiweka pale juu ya nyuma ya simu yao ambacho kinatumika kuonesha notification, kwa mfano mtu akikutumia message, mtu akikupigia. Lakini pia GLYPH Matrix ambayo wameiweka sasa hivi unaweza ukaitumia pia kama ni sehemu ya enjoyment. Unaweza ukaweka animation zako, pia unaweza ukaweka michezo midogo midogo ambayo unajua wazungu na michezo mbalimbali ambayo wanakuwa wanaicheza. Kuna huu mchezo ambao ni maarufu sana unaita paper and scissors. Sasa vitu kama hivyo unaweza pia ukaviweka na lakini kwa haraka haraka najua Watanzania sisi hivi sio vitu vyetu, lakini kwa kuwa ni wenyewe wametengeneza basi wameweka ni vitu vyao. Lakini pia zaidi ya hapo unaweza ukafanya vitu vingi. Unaweza ukaitumia GLYPH Matrix au screen ya duara ambayo inapatikana nyuma ya simu kama viewfinder ya kujiangalia ukiwa unapiga selfie. Unajua ukiwa unapiga picha kwa kutumia ukiwa unapiga picha kwa kutumia main camera au kamera ya nyuma, unakuwa hauna uwezo wa kuona picha yako unayopiga. Kwa hiyo sasa hivi kwa simu ya Nothing Phone 3 ukiwa unapiga picha yako, hii screen ya duara ambayo umeweka nyuma ya simu inakuonesha picha yako uweze kuona vizuri umepiga Picha imekaa vizuri na umeframe vizuri. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo inapatikana katika duara hiyo ya screen ambayo ni GLYPH Matrix. Vile vile simu ya Nothing wameongeza button ambayo ni nyekundu, button ndogo ya square ambayo inakuwa ina beep ukiwa na record. Kwa hiyo ukiwa una record unajua kabisa simu yangu ina record. Ukiwa una record audio inaonyesha una record audio, lakini vile vile pia ukiwa una record video. Japokuwa nilifikiria nikasema pia hii taa ambayo umeiweka inawakawaka au ina beep, pengine inaweza ikawa ina madhara, kwa sababu imagine unamrekodi mtu lakini anakuwa anaona kale kataka anavyo beep, kale kataka anavyowaka, kwa hiyo anakuwa anagundua moja kwa moja kwamba unamrekodi. Lakini anyway wameweka, na hii ndio simu ya Nothing Phone 3 ambayo imetoka sasa. Lakini nimeongelea vitu vyote, sijaongelea storage ambayo inapatikana katika simu hii. Simu yetu inakuja na storage ya 256 GB SSD ya kisasa kabisa wameiweka, na zipo simu ambazo pia zinakuja na storage mpaka ya terabyte 1, lakini kwa simu standard ambayo imetolewa inakuja na storage ya 256 pamoja na RAM ya GB 16 ambayo ni UFS, yani ultra fast speed. Ni RAM ambayo iko faster kabisa katika matumizi. Na mwisho kabisa ningependa tuongelee bei ya simu yetu ya Nothing Phone 3. Simu ya Nothing Phone 3 inaanza kabisa kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 779 ambayo ni sawasawa na fedha za Kitanzania 2,018,500 kwa takwimu za Benki Kuu katika siku hii ya leo ambayo nimerekodi video hii. Ukiangalia unaona kidogo ni bei ambayo iko juu, japokuwa hauwezi ukailinganisha na bei ambayo ipo katika simu nyingine ambazo compete. Sasa kitu ambacho ningependa kukiongelea, hii ni bei ambayo inatosha kununua simu ambazo tunasema kwamba ni simu flagship, lakini zile sio ambazo ni ultra. Kama ambavyo unaona kuna iPhone 16 Pro Max, lakini kuna iPhone 16. iPhone 16 tu bila kuwa Pro Max, lakini ni simu ambayo ni nzuri kwa sababu ni ya kiwango cha juu. Kwa hiyo kwa gharama hii ya dola 779 unaweza kununua iPhone 16, unaweza kununua simu ya Samsung Galaxy S25, lakini sio S25 Ultra, yani S25 kama S25. Vile vile pia unaweza kununua simu ya Google Pixel 9 XL ambayo ni simu moja kali sana. Kwa mimi niseme tu kwa kweli, mara nyingi watu tunanunua vitu kutokana na tunachokipenda. Na mimi ushauri wangu kwa hii simu mpya ambayo imetoka ya Nothing Phone 3 ni kwamba kama mtu unapenda simu ya kitofauti, unapenda usifanane. Unajua sasa hivi kila mtu ana iPhone, kila mtu ana Samsung. Unapenda kwamba una simu ambayo ni ya kipekee. Simu ya Nothing Phone 3 ni simu nzuri sana kwa sababu ukiangalia vitu vyote ambavyo wameviweka, wamejitahidi kuviweka kwamba ni professional. Kwa sababu simu ya Nothing Phone 3 inatumia chip ya Snapdragon S8 4G ambayo ni chip nzuri kimsingi, japokuwa hauwezi ukailinganisha moja kwa moja na uwezo wa chip ambazo zinapatikana kama katika simu ya iPhone au simu za Samsung kama hivyo, lakini ni moja kati ya simu nzuri. Lakini mimi kama mimi, ushauri wangu binafsi, kama ningekuwa na spend kwa dola 779, ningeweza nikanunua simu kama iPhone 16, ningeweza kununua simu kama Google Pixel 9, kwa sababu nahitaji simu ambayo itakuwa ni powerful. Powerful naongelea nini? Naongelea powerful katika performance. Kwa matumizi ya kawaida ya simu, kwa matumizi ya kawaida ya simu kama kuchat, kupiga simu, simu ya Nothing Phone 3 ni simu nzuri sana. Lakini pale ambapo utaiweka katika mazingira magumu, kwa mfano kufanya kazi kama za kucheza magame, kufanya kazi nzito ambazo zinahitaji graphic au GPU ya kutosha, ni kwamba simu ya Nothing Phone 3 haitafanya vizuri. Lakini all in all, kama unapenda simu unique, kama unapenda simu ambayo ni design nzuri, watu wengi hawana, yenye mvuto, lakini pia sio tu design nzuri ambayo ina kioo kizuri, kioo kikubwa, ina betri ya kutosha, lakini inafanya vitu vingine kawaida ambavyo si vitu vikubwa sana. Simu ya Nothing Phone 3 ni simu moja nzuri sana. So hiyo ilikuwa ni video ya leo, mpaka wakati mwingine, peace out.